CCM?
Kwanza kwa kifupi naomba nikueleze, kila chama kinahitaji kuwa na wanachama wengi. Nikisema kwamba hatuwezi kupata pengo kwa Msigwa kuondoka, nadhani itakuwa sio jambo jema, ila naamini chama chetu kina watu wengi na kina wanachama wengi, kina viongozi wengi. Aliwahi kuwa mbunge, amekaa bungeni mihula miwili kwa maana ya miaka 10. Amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa miaka 10. Mwisho wa siku muda wake wa yeye kuwa mbunge ukawa umepita, muda wake wa yeye kuwa mwenyekiti wa chama kanda ya Nyasa umeisha, wakati watu wengine wamechukua vijiti. Kama ameona labda kukosa nafasi au ameona abadilishe upepo kutokana sawa na maana watu wanasema mpira, mtu anashindwa Yanga, anaona akienda Simba anaweza akafanya vizuri, anaona akiona akitoka Yanga akienda Simba anaweza akafanya vizuri. Amejitafakari tu kwamba sehemu aliyoko yuko sehemu sahihi au hayuko sehemu sahihi. Labda naona kile ambacho hakioni Chadema labda atakiona CCM. Mimi ndicho ambacho mimi nakiona. Mimi binafsi
Kwa itikadi ya chama, mimi ni mwana CCM. Ninafurahi kwa Bwana Msigwa kuja katika chama chetu kizuri, chama cha CCM. Amefanya maamuzi mazuri, lakini ninaweza nikamshangaa Bwana Msigwa kama amekuja CCM kwa ajili ya maslahi. Kwa sababu gani? Bwana Msigwa angekuja kabla ya hata ndani ya miaka miwili nyuma, angekuja ndani ya CCM kusingekuwa kuna maswali, lakini tunakuja kumuona Msigwa amekuja CCM baada ya kuwa na kinyang'anyiro kwenye upande wao na alivyoangushwa kwa sababu alikuwa kule kwa ajili ya maslahi, ameona akimbilie CCM kwa ajili ya kutafuta maslahi tena. Sisi kama chama kikubwa, chama tawala, tuna mwongozo wetu. Yeye amekuja, lakini atakuwa mwanachama kama mwanachama, asije CCM kwa ajili ya kutaka nafasi. Kwa mawazo yangu, kama amekuja kwa ajili ya kutaka nafasi, nadhani atakuwa amechelewa.
Kwa kweli niseme tu kiufupi ni kwamba Chadema wako kwa ajili ya maslahi, kwa sababu nikinukuu maneno ya Peter Msigwa, aliwahi kuongea na mheshimiwa marehemu Rais Magufuli kwamba arudi CCM, kuna mambo atayafanya na ana uwezo nayo, lakini alizungumza mbele ya wananchi wa Iringa kwamba hawezi kuhamia CCM, ni bora wampige hata afe na vitu vyake wachome vyote. Lakini leo kahamia upande wa pili. Siku zote mimi nimekuwa nikisema Tanzania hakuna siasa ya kweli, kwa sababu leo mtu tunamwamini anazungumza maneno haya kukiponda chama hiki, kumbe akikosa huko anahamia upande wa pili. Kwa kiufupi tu, Msigwa maamuzi aliyoyafanya yeye ndo anajua faida yake, kwa sababu naweza nikamsemea mimi, yawezekana amefanya kwa mawasiliano labda na chama tawala, aidha ni yeye mwenyewe, aidha kuna shida kwenye chama alichotoka, pia yote yanawezekana.
aliyoko kwenye vyama vingine, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu, kwa nini yuko kwenye siasa? Je, yuko kwenye siasa kwa maana ya manufaa yake na familia yake, au yupo kwenye siasa kwa maana ya taifa letu au taifa lote kwa ujumla? Kuna vitu ambavyo haviko sahihi, ndio maana anaona kuwa sehemu ya position ya kupambana na yale na vile vitu ambavyo ni kandamizi kwa maana ya jamii.